Maisha yako. Najifunza sana mimi ninapokaa na washirika, ninajifunza sana, sio kidogo. Mwingine ukimsaidia katika kosa lake, ukamwonyesha kosa kwamba hapa umekosea, ni adui wake. Yaani ni adui, ni adui. Ndio maana leo unayakuta maisha yanavyokwenda hayana kuonyana. Kwa nini? Watu wanaogopa kuchukiwa. Kwani leo kanisani tunaonyana? Hata mtu angevaa vibaya, unamuogopa kwamba umwambie mbona umevaa nguo vibaya, unasema atanichukia. Umeona maigizo ya makanisa hivi siku hizi dance. Kwa nini? Tunaogopa kuonyana, kwa sababu ukimuonya ni adui wako. Kwa unamwacha tu hao anatembea uchi hivyo hivyo. Si umeona kaka? Tena aheri wa vilabuni, aheri wa vilabuni, achana na kwenye disco. Wa vilabuni wanavaa vizuri kuliko wa kwenye disco na makanisani. Kwa nini hawako wenye hekima ndani? Wako wenye hekima, lakini wanaogopa, kwa sababu ukimwambia mtu atakuchukia jumla, lakini ataendelea kuimba huku amekuchukia. Ataendelea kubeba Biblia huku amekuchukia. Ataendelea kutoa sadaka huku amekuchukia. Hicho ndicho tunachoogopana namna ya kusaidia. Lakini asante Yesu kwa sababu anapolituma neno kwa walio wake huwa ndipo wanapoponeaga hapo. Neno linaweza likatengeneza mmoja katika kundi lote hili tulivyokusanyika, mtu mmoja tu kwake likawa la msaada. Wala Mungu haimsumbui kama wote wakabaki vile vile walivyo. Haimsumbui Mungu hiyo, haimsumbui. Haimsumbui. Ndio maana unakuta dhambi hatuachi wote kwa wakati, anaachaga mmoja mmoja, lakini unakuta mtu mwingine anaendelea na dumu yumo kanisani, miaka inapita, miaka inapita, na ole mwingine aseme ndani kwa wazee wa kanisa, aseme kuna mmoja jamani, njia zake sio nzuri. Ole aseme hivyo, huyo ndugu nakuambia atakuwa adui wa kutupa kabisa. Atakuwa anaingia anatoka, anaingia anatoka, hivyo hivyo anaingia. Hakuna msamaha. Sikia kanisa la Bwana. Yesu anasema wazi, kama tukiwasamehe watu makosa yao, Baba yetu aliye mbinguni. Mbingu ni mahali ambapo hauwezi kuona, hauwezi kufika wala kwa macho yako. Mbingu iko mbali sana, alafu mbingu iko jirani sana. Mbingu iko mbali mno mno mno. Hakuna watu wakajaribu hata wapande na ndege waitafute mbingu, hawakuwahi kufika. Lakini kwa mtu yoyote, Biblia inasema yeyote ambaye akijua kusamehe, maana yake Baba yake wa mbinguni atamsamehe. Yaani ni rahisi tu kupata mbingu, ni rahisi mbingu kusogea kwa mtu mwenye msamaha. Mbingu huwa zinasogea. Tafuta watu wasomi wale wakatafuta vyombo na paju, wanarudi tu, hawafiki mbinguni. Ila wale waliolisikiliza neno la Mungu mbinguni wanafika tena kirahisi tu. Ukiita mamlaka ya Mungu hapa, mamlaka ya Mungu inafanya kazi. Ukiita Mungu ulinzi, ulinzi wa Mungu. Yaani mbingu ziko jirani sana na mtu anayejua kusamehe. Anayejua kusamehe. Kanisa la Mungu. Kanisa liko magurupu magurupu kwa sababu ya kukosa msamaha. Kutokusamehe. Ndoa nyingi zinavunjwa kwa sababu ya msamaha haupo. Ndugu zetu wengi tumekosana nao kwa sababu ya msamaha haupo, lakini ni ndugu. Rafiki zetu nyakati zile walitufaa, lakini tulipotibuana, hafai, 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 kila mmoja, yani hafai kabisa. Lakini siku zile alitufaa, Rafiki mwema wa kubebeana shida zetu, wa kuambiana mambo, lakini leo kwa sababu tumekosana, haupo msamaha. Marko 11:25. 11:25 Anasema hivi, anasema nanyi kila msimamapo na kusali, sameheni mkiwa na neno juu ya mtu, ili Baba yenu aliye mbinguni awasamehe na ninyi makosa yenu. Lakini kama ninyi hamsamehe, wala Baba yenu aliye mbinguni hata wasamehe ninyi makosa yenu. Sikia vizuri, sikiliza. Tunapokuwa mbele za Mungu, kama moyo wako umeutoa vizuri katika kuomba, ndipo utagundua vitu vingi vilivyoko kwenye moyo wako. Ndipo utagundua watu ambao wamekukosea. Mungu atafunua vingi unapokuwa katika kusali. Neno linasema kama uko kusali na ukagundua kwamba kuna ndugu una neno naye, unapokuwa katika kuomba, anasema umsamehe. Watu wengi walifikiri vile anasema kelele, maombi ya kelele. Wengi sana wanakimbilia kusema kwa sababu ya kupayuka, sijui nini. Kelele ni vile ambavyo moyo wako umebebelea vitu ndani ya moyo, alafu neno linakuambia ndani. Unapoomba ndani kunakuambia, hauwezi kukiri Mungu nisamehe, huyu mtu namsamehe, namwachilia. Ukiendelea kuomba hivyo, maana yake hizo ni kelele tu, hakuna anayekusikia.
Amen.
Unapokuwa katika kusali, unapoomba, kuna watu wamejaliwa kuomba Bwana, hawaombi vile tu maadamu anaomba, anaomba akiumimina moyo wake kwa Bwana, moyo wake unafunguka, unakuwa wazi, na ndicho Mungu anataka kwenye maisha ya mtu aliyeokoka. Mungu anataka mtu anapoomba, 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 moyo wake ufunguke, uwe wazi, kila kitu kilichoko ndani ya moyo wake kiwe kinaonekana. Ndio maana mwimba wimbo akasema, unifunulie yaliyomo ndani ya moyo, yaliyomo nami niyajue, uniondolee giza lililotanda kwenye moyo. Sidhani kama mtu aliyeokoka kama kweli angekuwa naomba vizuri pasavyo, analiruhusu neno la Mungu kuingia ndani, sidhani kama kweli mshirika angeweza kutenda dhambi. Sidhani kama kweli mshirika Mkristo angeweza kutoa tusi la kumtukana mtu. Sidhani mimi, yani ninavyoelewa, sidhani kama kweli anapoomba moyo wake angeuweka wazi, angekuwa na nia ya kukutana na Mungu kweli. Lakini kama vile watu wanaigiza kanisani, mtu anaigiza, ni mahali pa maonyesho vile nimevaa, ni mahali pa maonyesho vile ninacheza. Sidhani kama huyu mtu anaweza kukuta ya Mungu. Na kwa miaka tulionayo ndio ya hatari, maana nyimbo zenyewe hazikupi kutafakari. Wewe kwa mfano leo niko hapa najiandaa, sijui kama huyo mtu atakuwa anatafakari juu ya neno au anatafakari sarakasi zangu. Maana ninapojiandaa hivi, hao walioko pembeni lazima waanze kuhama. Kama hapo nikiruka sarakasi hapo, mtapisha tu, mtakimbia kule, au niruke uone kama mtakaa hapo. Sasa sidhani kama hizi nyimbo zitatusaidia kutupeleka rohoni, sidhani. Nyimbo za kuvaa viti alafu mtu anacheza na viti hivi kuru kuru kuru. Sidhani kama huu wimbo unamuingiza.
Sasa ndo miaka sasa unakuta ndani ya makanisa ni vituko, mageuzi yamebadilika. Ule mfumo wa mtu kutafakari aliye na machozi haupo. Ndio maana sasa ndani mumejaa giza totoro. Mtu anafahamu kabisa naenda mbele za Mungu, lakini ana chuki, ana chuki, ana chuki zinazotosheleza. Anatoka mlangoni hasalimiani na mtu kabisa, ni rafiki yake, ni mtu anaenda naye, anaabudu naye, hasalimiani naye, anachomoka naenda hivi. Yuko mama mmoja miaka fulani alikuwa anasema, mchungaji, naomba maombi. Ehe. Anasema mwana wangu akiniona ananitema mate. Mkamwana aliyeolewa na mtoto wake wa kiume, lakini alikuwa anasema akiniona, yani anatema mate pu. Lakini ni mtu anaabudu, ni mtu anaimba. Hebu niambie kanisa la Mungu kwamba je, kama hatujakaa pamoja namna hii tukafungua mioyo yetu kumwelekea Mungu, maisha yetu yanakuweje? Asilimia ya sasa hivi ukilisema neno vizuri tu, ukilisema neno vizuri pasavyo, watu wanakimbia, maana hawataki waingie rohoni, wanataka watembee mwilini kabisa, ndio wanataka. Ukisema mimi nataka nyimbo ambazo zinamuinua Mungu, sio za sarakasi zile, tunaruka kwenye kiti hapa, utajua mwenyewe mbele yako kama mtakutana na mguu ni wewe. Chukua mimaji, siku hizi mtu anabeba mimaji, beba matope, anajimwagia, eti ndio nyimbo hizo ndo za kumuinua Mungu. Kuna ushirika na Mungu hapo kweli? Makambale yametoka kwenye maji, yako kwenye jua kali, kwa hiyo yanatafuta maji. Mtu atafikiria habari ya maumivu ya moyoni hapo? Haiko kanisa la Bwana, halipo. Msamaha ni wa lazima kwa mtu aliyeokoka, hasa anayetaka kumuona Mungu. Lazima ujue kuachilia waliokukosea. Asili ya mwanadamu ni kukosea tu, ndo asili yake. Ndio maana Paulo akasema, ni ole wangu ninalotaka kulifanya silifanyi, ninalotaka kulitenda silitende. Akasema ole wangu. Wewe unasemaje? Wangapi kwenye maisha yako ambao kabisa mnapishana pita nipite, na wengine mko nao kanisani kabisa, mnaabudu nao, mnaimba nao, kifika Bwana asifiwe, mnasalimiana njiani, mwingine unamluka hivi, mwingine unafanya kabisa hujaona kabisa, unakuwa kama hujamuona, lakini umemuona, ila ndani hakutaki usalimiane naye kwa sababu ni adui. Sasa kama ni adui, Yesu anasema wazi, yeye alitusamehe sisi. Nani alikuwa mwenye haki dunia hii, wapendwa? Nani angenyosha mkono aseme mimi nilikuwa mwenye haki tangu kuzaliwa, mimi sikutenda dhambi? Sawa, haukuzini, sawa, haukunywa pombe, lakini maisha yako uliyoyaishi umewaumiza wangapi? Wangapi umewaumiza? Biblia inasema kama ukileta sadaka, sikiliza Yesu jinsi anavyoliongelea neno lake. Kama ukileta sadaka, Mathayo 5, ukileta sadaka 5:23 mpaka 24, 5:23 anasema hivi: Basi ukileta sadaka yako madhabahuni na huku ukikumbuka ya kuwa ndugu yako ana neno juu yako. Nirudie tena. Basi ukileta sadaka yako madhabahuni na huku ukikumbuka ya kuwa ndugu yako ana neno juu yako, anasema uiache sadaka yako mbele ya madhabahu, uende zako upatane naye kwanza na ndugu yako, kisha urudi uitoe sadaka yako. Hasemi uende nayo, uiache. Unasikia? Usikabidhi kwenye kikapu. Kama yuko mzee wa kanisa mwambie niweke. Yuko shemasi mwambie niweke sadaka hii. Maana umekumbuka hapa ni yule umemkosea ndugu yako. Unajua miaka hii wengi sana wanapenda kusifiwa, hawapendi kuonyeshwa kosa alipokosea. Ndio miaka ya kisasa hii, ni miaka ya ajabu sana. Mimi nawaambiaga hata Wakristo hapa, nasema ukiona mtu anakusifu sana, wewe usipokee ile sifa moyoni mwako, mpelekee Mungu ile sifa. Nawaambia watu, nasema kuna marafiki mmekuwa nao sio kwa sababu ya urafiki, ila kwa sababu anapata faida kwako. Sasa anakusifu. Kwa zile sifa ni za kukusifu, lakini una makosa naye kiasi kwamba akifanikiwa akatoka kwenye shida, urafiki wako umeisha. Ila kwa sababu unamtia moyo, kona yeye anakuzunguka anakusifu. Na wengi waliogundua wanasema ukitaka kula vya mtu fulani, wewe unamsifu. Hata kama anakosa usimwambie, ila wewe unamsifu tu. Mwingine anasema kabisa, wanasema atakuchukulia na cha chumbani kabisa alichoficha, ataenda kuchukulia kwa sababu ya sifa. Lakini ukimwambia hapa bwana, hapa kabisa mumeachana naye. Kwa waliogundua wanaishi na marafiki, tumewafanya ni marafiki hao, lakini kumbe wana mbinu za kuishi na sisi. Tabia yako haijafaa. Na Wakristo wengi tabia zao ni chafu, kizizingatia bora ya mpagani. Muulize uliye jirani nao, unasema unaoneje wewe? Tabia yako unaoneje? Ukiona hasemi iko tabia, yani ana tatizo. Muulize, unaoneje wewe? Unapokuwa katika kusali, uko kwenye maombi, unasema naenda kanisani, umefika kanisani, unaanza kuomba, Baba Mungu wa mbinguni, mtakatifu wa Israeli, unagundua ndani kuna mtu umemkosea. Anasema sadaka yako uiache mbele ya madhabahu, iache, usikabidhi kwenye chombo. Mwambie shemasi, mwambie mzee wa kanisa, Bwana nitunzie sadaka yangu. Nenda tafuta uliyemkosea. Wengine tumefarakana na watu kwa sababu ya madeni, tumekopa kwao. Alipokudai umemfanya ni adui, umeazima kitu chake, alipokudai umemfanya ni adui. Sasa hiyo ndio Biblia inasema nenda, umemkosea wewe, umemnenea vibaya, anasema nenda patana naye kwanza, leta sasa sadaka yako. Wengi hatukumbuki sana tulikokosea, tunakumbuka waliotukosea. Ndio sana sana. Na walokole wa vipindi hivi, walokole wa miaka hii, walokole wa miaka hii, waliokoka wa miaka hii, aise, kujigundua makosa ni kugumu sana kujitambua. Una deni na mtu alafu tena Wewe ndio wa kwanza kumchukia. Unabaki unashangaa. Unataka mtu asikudai? Si uliazima? Sasa kama uliazima, kwa nini asikudai? Eti kwa nini asikudai? Hata sisi wachungaji, mshiriki umeazima kikudai, umemfanya adui, unatengeneza mahubiri kwa ajili yake. Mimi nashukuru, sijui kama washirika wananidai. Kama unanidai wewe nione tu. Njoo niambie. Umesikia? Njoo niambie. Ah, ulisahau. Unajua kuna wakati wa pilika pilika, unachukua hapa, unachukua hapa, unachukua hapa, unakuta umesahau. Kwa mfano kama asubuhi leo nilijisahau. Niliazima hela ya mzee wangu. Nilijisahau kabisa kwenye akili. Lakini asante Yesu. Lakini sikuazima mbali, niliazima juzi. Juzi tu. Juzi. Sasa kwenye akili yangu ikahama kama deni halipo. Lakini Bwana ni mwaminifu. Ninafanya mambo yangu nakuta Allah, kumbe nina deni. Namwambia mzee, hela yako nimeipata bwana. Lakini sikumwambia nampa juzi, nilimwambia nampa siku yoyote. Ila kwenye kumbukumbu ilisahaulika. Kwa hivi ipo unaweza kujisahau, lakini wengi sana unajua mtu anakudai alafu unaunda visa juu yake. Ndio mwendo wa kanisa, ndio mwendo wa maisha ya watu wa sasa. Hawana unyenyekevu, hawana kushuka, upendo na utii kwa Mungu haupo. Kweli kama Kristo angetufunua mioyo yetu hapa tulipo, Yesu angeona matakataka. Sio kusudi la Mungu la kutuokoa kwamba tuigiza, hapana. Kusudi la Mungu ni kutugeuza. Kusudi la Mungu ni kutubadilisha. Kusudi la Mungu ni kuwa watu wema. Ndiyo kusudi lake. Ni kumpenda kila mtu. Ndio kusudi la Mungu. Mungu hajatuita tujifurahishe tu. Ametuita tufurahi katika Bwana. Niimbe, nicheze, nimfurahie Yesu. Lakini moyo wangu ndani uwe mweupe, uwe mzuri, usiwe na hila na mtu. Wengi ni mwiba unachoma au namna gani? Kuna mahali nakumbuka eti. Madam tuko mahali sahihi pa matengenezo, tunaweza. Yule usiyemsalimia yule. Leo unapokwenda kuomba Mungu, Baba wa mbinguni, Mtakatifu Yesu, ukikumbuka ndani kuna mtu, acha hata mtakatifu usiseme. Usiseme mtakatifu. Unafahamu maana ya utakatifu? Utakatifu sio wokovu au umejitegemea. Lakini habari ya utakatifu ni hatua nyingine. Wokovu wote tunaokoka wote, lakini utakatifu ndio anataka usamehe wote. Watu wamelinganisha utakatifu na kwamba nimeokoka. Mtu yoyote alipofika mahali pa utakatifu, nisomee kitabu cha Isaya sura ya 6, utagundua utakatifu ukoje. Sio vile ambavyo tunafikiria. Biblia inasema njia ile ni ya utakatifu, wasio safi walio na chuki kwenye mioyo yao hawataikanyaga ile njia. Wameokoka ndio, lakini watu hawa wenye maneno mabaya, maneno ya jeuri, kejeli zimejaa vinywani mwao. Umepaona? 6.
6 mstari
Hebu anzia hapo tu. Usikilize Biblia inavyosema. Maana ya utakatifu ni mtu anayejua kusamehe, anayejua kulinda kinywa chake, haropoki ropoki hivyo ovyo kama mlevi.
nasoma katika jina la Bwana.
Ndio.
Isaya 6 mstari wa kwanza. Katika mwaka ule aliyokufa mfalme Uzia,
Katika mwaka ule aliyokufa mfalme Uzia,
na alimuona Bwana ameketi katika kiti cha enzi
nalimuona Bwana ameketi katika kiti cha enzi kilicho juu sana, pameinuliwa mno.
kilicho juu sana na kuinuliwa sana, na pindo za vazi lake zikalijaza hekalu.
Ndio. Utukufu Wa Mungu ukajaa ndani ya hekalu la Bwana.
Juu yake walisimama maserafi, kila mmoja alikuwa na mabawa sita.
Wakasemaje? Sita kwa mawili,
Kwa mawili alifunika uso wake, na kwa mawili alifunika miguu yake, na kwa mawili aliruka.
na kwa mawili, na kwa mawili.
Wakaitana kila mmoja na mwenzake wakisema, Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ni Bwana wa majeshi.
Ndio. Mtakatifu, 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 Bwana wa majeshi.
Dunia yote imejaa utukufu.
Dunia yote imejaa utukufu wa Mungu. Ndio.
Na misingi ya vizingiti ikatikisika kwa sababu ya sauti yake aliyelia, nayo nyumba ikajaa moshi.
Aliyelia ikajaa moshi.
Ndipo niliposema, ole wangu, kwa maana nimepotea, kwa sababu mimi ni mtu mwenye midomo michafu, nami ninakaa kati ya watu wenye midomo michafu, na macho yangu yamemwona Mfalme, Bwana wa majeshi.
Ndio. Ndio.
Kisha mmoja wa maserafi wale akaruka akanikaribia, naye alikuwa na kaa la moto mkononi mwake, ambalo alikuwa amelitwaa kwa makoleo
Ndio. Kwa makoleo.
toka juu ya madhabahu.
Alafu
Akanigusa kinywa changu kwa kaa hilo, akaniambia, tazama, hili limekugusa midomo yako, na uovu wako umeondolewa na dhambi yako imefunikwa.
akasemaje? Imefunikwa. Kanisa la Mungu lazima tufahamu aliyetuokoa ni mtakatifu. Na kama ametuokoa ni mtakatifu, lazima tujifahamu. Nabii Isaya alienda kwa mwendo mrefu, lakini hakufika mahali kukutana na Mungu. Ndio maisha yetu wa Kristo tunakwenda hivyo. Maisha yetu ni ya kushangaza. Maisha yetu ni ya kutia aibu. Wanaotutazama wanasema kabisa, huyu mtu anaingia kanisani, ni kweli, lakini kwa nini waweke lakini? Kwa nini waweke lakini? Kusingekuwa na gharama ya Yesu kuja, kusingekuwa na gharama. Yaani angetaka tuende vile tunaenda, na hasa kanisa la sasa lilivyo. Kama Mungu angetaka tuende hivyo, kusingekuwa na sababu ya Kristo kufa msalabani. Aliona sheria ile haikutosheleza, ndio maana kaja mwenyewe ili mioyo yetu akae ndani yetu, alafu atufunulie yaliyomo ndani ya mioyo. Wapendwa, mioyo ina mambo mengi, mioyo ina siri nyingi, lakini acha nikwambie ya kwamba hebu fika mahali, achia mtu aliyekukosea, lakini pia uwe mtu wa toba, uwe mtu wa kujikagua makosa yako, usikague ya watu wengine. Wengi sana tumekagua ya wengine, alafu ya kwangu mimi mwenyewe najiacha. Hilo ni tatizo, ndio tatizo la kanisa la sasa. Unaangalia la yule, lakini la kwangu mimi hapa, mimi ni mchungaji, mimi ni askofu, naangalia ya wasirika makosa, siangalii kwangu. Kumbe nikijua nikifika mahali penye msalaba, I say kazi ya Mungu ni nyepesi. Wengi hatujafikaga kwenye msalaba. Wanasema pale ndipo tulipotua mizigo yetu yote. Ukifika hapo, Isaya alipokutana na macho ya Bwana namna hii, Mungu anatisha kanisa la Mungu, sio vile tunavyofikiria. Hasa kwa wenye dhambi Mungu anatisha, lakini kwa wenye haki wake. Kwa nini Isaya alipiga kelele, ole wangu, maana mimi nimepotea, mimi ni nini? Alikuwa na uovu ndani yake, lakini baada ya kuguswa na kaa la moto, moto wa Mungu ukishuka kwa mtu, hautaenda kama unavyoenda, hautasema kama unavyosema, hautavaa kama unavyovaa. Yaani kuna vitu tu vingi ndani yako vitageuka. Mungu ataanza kuzungumza na wewe kwenye maisha yako. Wengi Mungu anashindwa kusema nao kulingana na maisha tuliyonayo. Lakini nikwambie kwamba Mungu alipotuleta leo, hebu chukuapo neno moja litendee kazi, utaona maisha yako yakibadilika. Kama hamuitiki mna matatizo basi. Hatujaja kutia huruma hapa. Tukitoka hapa tunakula tunarudi tena. Shida iko wapi? Kwa tunapokaa mbele ya Mungu, kaa ukijua ukoje. Mhubiri hubiri ukijua ukoje.
Sio miaka hii leo ahubiri, anazini na washirika wake, anaendelea, upako unamwagika. Na nini maana yake? Sina kanisa nalo litakuwa la wazinzi tu. Nani atakemea dhambi? Nilikuwa namsikiliza mhubiri mmoja juzi kwenye redio, anasema ukivaa nguo zinazopwaya, yani wewe umechoka, umeisha. Anasema umeisha. Hasomi kifungu chochote, anahubiri tu. Anasema mama, vaa nguo inayobana, inayokaa vizuri, ili hata mume wako awe anapendezewa na wewe. Makahaba wa wazinzi hao wamekula roho ya Yezebeli. Sasa kama anazini na washirika, atawaambieje mvae mavazi ya kustiri? Si furaha yake ni kuona mapaja na makalio?
Anasingizia mume baba.
Hebu sikia kanisa la Bwana, ukitaka kwenda mbinguni, amua maamuzi mamoja. Amua maamuzi mamoja. Yaani akasema yule mchungaji, akasema, nikaambia Mungu wangu, kumbe watu wanachinjwa na wanajiona. Wanachinjwa wanajiona. Nikasema Bwana nisaidie mimi nihubiri ukweli alafu nikafike mbinguni. Ya sina sababu. Leo na watoto kanisani wanakuonyesha makalio, wanakuonyesha mapaja, ili iwe nini? Iwe nini? Mayezebeli lazima tuwapige.
Amen.
Wanaoangushaga watu lazima tuipige ile roho. Wachungaji wanajiangusha. Moyo na macho ni vitu viwili tofauti. Macho yanaona, mwili unaamka. Mimi hapa wanasema ana masharti. Sina masharti, najikinga. Wewe unaoneje leo nahubiri alafu nasikia wanasema ameanguka na mwanamke? Unaoneje jina leo halijasikika, lakini kuanguka redio itakuja hapa. Waandishi watakuja bure bure hapa hapa, ili watu waseme he, ilikuweje mchungaji wenu, he, ilikuweje? Ndio maana tunajilinda, tunasema nguo fupi hatuzitaki.
Amen.
Kwa nini zitutamanishe sisi? Nikawa namsikiliza jamaa mmoja, wamemwendea waandishi kanisani. Mchungaji, sikiliza, ameenda kule kwa wale mabamedi, ametembea naye. Aliyotembea naye akasema, hii kazi nataka uiache, sasa wewe uje kanisani kwangu. Ukija kanisani nitakupa pesa. Ehe, fanyeje? Kumbuka amelala naye. Alafu akaambia uje kanisani kwangu. Ukija kanisani nitakupa pesa. Utakachokifanya nataka ufanyike muujiza mmoja kwako. Ehe. Wewe utakachokifanya utakupindisha mdomo hivi. Utapindisha hivi. Alafu amejifunika hivi. Sio hadithi, ni kitu kiko wazi, kinaonekana. Hata nikikufungulia kwenye YouTube utaona. Binti Mamedi, mchungaji ameenda analala naye, anarudi. Uhuni uko kwa wote, washirika, wachungaji wanaanguka na kondoo zao. Kaingia binti kazi, amepiga mdomo, Funika kanga huyu. Kakaa kwenye kiti. Anasema leo Bwana anaenda kufanya miujiza. Yaani watu hawana hofu juu ya Mungu. Ndio maisha ya Wakristo wengi, wanaishi hawana hofu, wanapiga zinaa, wanapigana ngumi kanisani, mtindo mmoja. Kaingia mchungaji kaja. Hey, leo Bwana anaenda kufanya maajabu makubwa. Nani? Wewe, njoo njoo njoo. Anaweka mkono. Amefanya hivi. Anapojieleza sasa, mimi hapa. Asema ulimsema mchungaji vibaya, ulisema mchungaji amerepu. Maana yake alisema mchungaji amezini. Kwa ndio maana mdomo ukafanyeje? Ukapinda. Hiyo eti ni maonyo ya kuwaonya ili mchungaji asiseme. We mchungaji anakosea, wasije kusema watu, si watasema? Mchungaji anafanya zinaa, watu unafikiri mtanyamaza? Mtasema tu. Sema sababu ulipigwa na Mungu, mdomo ukapinda sababu ulisema mchungaji vibaya. Ulisema mchungaji amezini. Sasa lakini nakuombea kwa Mungu, nakuombea. Kaweka mkono. Bwana Yesu. Yaani watu jamani, juu ya Yesu muangalie sana. Sio pote anaposema Yesu Kristo kwamba ni Yesu wa kweli. Hapana. Biblia inasema mtatambua matunda yao. Akaweka mkono. Yesu msamehe sasa. Umsamehe, amekiri msamehe. Mdomo karudi hivi. Kasema unaona Mungu amefanya miujiza. Mungu amefanya miujiza. Miujiza. Wengi wanapenda miujiza, hawapendi neno. Mwingine Mwanza yule akamwandaa mtu msukule, kamweka chumbani huko sijui wapi. Amekaa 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 huko. Akasema sasa utokeze sasa. Ili nikiita mseme misukule njoo. Kimsukule kinatokea. Kama haujui mtakatifu hautajua neno la Mungu la kweli ni lipi. Serikali kaingilia kati. Wanamuuliza aliyesema msukule, akasema alinipa hela ili washirika waongezeke. Si wengi mnapenda miujiza. Ili washirika waongezeke. Kwa akakamatwa na serikali. Na yule wa msukule aliyejifanya msukule ndo anajieleza. Maisha yako kanisa, tengeneza. Jua kusamehe watu, halafu utajua Mungu anavyofanya. Jua kuachilia kwenye maisha yako. Samehe, kumbuka nani umemkosea. Yule uliyemkosea, omba kwa Mungu. Kuna mengine unaweza ukaliomba msamaha na kukatalia, achana nalo. Lakini umemwambia Mungu, mimi huyu ndugu nimemsamehe, lakini pia nimemuomba msamaha, amekataa msamaha wangu, achana naye. Biblia inasema ndugu akikukosea, chukua mtu enda muonye, akikataa chukua mwingine, akikataa chukua wazee wa kanisa, akikataa lihesabu kama lipagani, lichokolala mitani, lilevi la kutosha. Kuna sababu gani ya kubembeleza mtu? Umemsamehe, umeomba Bwana nisamehe, nimekukosea. Yeye anasema mimi siwezi kukusamehe, mimi siwezi kukusamehe. Achana nalo, lakini kwa Mungu mwambie Bwana, nilimkosea huyu mtu, nimeomba msamaha, amekataa. Naomba Bwana, moyo wako mtupe, usimchukie. Biblia inasema moyoni mwako usimchukie, achana naye. Ona kama lilevi, ona kama jizi ambalo mijizi mingine. Mtu yoyote asiye na msamaha, sawa na mwizi na mlevi, sawa na mzinzi na mnyang'anyi. Mtu yoyote asiyejua kuachilia hajatofautiana na kahaba na bamedi na mtembea uchi, hawajatofautiana na mchawi anayeruka juu angani, lakini anakula nyama za watu. Lakini sio wewe. Wewe achilia, wewe samehe, samehe wote waliokukosea. Hebu Hilo neno linatosha sana kwetu. Mimi wakati sijaokoka, nilijua kukasirika, nilijua kushika vitu moyoni, mpaka mwili wangu ulikuwa unabadilika, unarudi na kuwa mweusi, vidonda vya tumbo vilikuwa vinalipuka. Kumbe kwenye vidonda vya tumbo kuna sehemu yake, usipokuwa makini sana, kumbe kuna maumivu fulani unaweza ukayachomoa mwenyewe. Ndio maana unahitaji sana ujue kusamehe, ujue kuachilia. Ukijua kuachilia, kila kitu kinakaa vizuri. Bwana kubariki sana. Bwana kubariki sana. Najua muda wetu umekwenda kwa sababu tunarudi tena, tunafululiza hapa, hatupumziki hapa, tunapumzika, tunakula chakula, tunarudi tena ili tuwahi kurudi majumbani mwetu. Lakini kumbuka ni neno la msamaha. Msamehe aliyekukosea. Amekutendea vibaya sana, ninajua. Amekuumiza na Mungu anajua. Lakini leo mwambie Mungu naachilia. Mwambie Mungu namsamehe. Nami ninaomba kuomba msamaha kwa yule nilimkosea. Mwambie Mungu naomba msamaha. Nipe kibali nimuombe yule niliyemkosea. Ila kama ulizini na mke wa mtu usiende, wewe enda tu kwa Mungu, mwambie Mungu nisamehe tu. Atakutuisha mapanga mpaka unashangaa. Sasa uliiba TV yake, alafu nasema ni mimi niliiba TV, na kuambia unatupwa ndani. Unajua viko vitu viangalie, hatufanyi tu ovyo ovyo. Wanadamu leo, wewe omba msamaha, Bwana nisamehe, nisamehe. Ukiona hapa hapa ingili, lakini kama mnaona msalimiane na mtu mwendee, mwambie Bwana nilikukosea, nilikula hela yako sijakulipa, nilikusema vibaya, mwambie. Ila kama ulitongoza mke wa mtu, ulitongoza mume wa mtu, usiende. Enda tu kwenye madhabahu, mwambie Bwana nimekosa. Bwana atakusikia. Katafute sadaka nzuri, mwambie Bwana hii ni ya msamaha, tunaomba msamaha Bwana. Fulani nilimkosea, sirudii tena. Mungu anajua umetubu. Haleluya. Naomba usimame. Bwana Mungu, nashangaa kabisa nikitazama